Okay bana, haishi mpaka aishi. Aziza pamoja na mama mkwe wake Mama Deva wanaamua kuelekea kwa Mama Kive, huku bwana mkubwa Mesut akijaribu kumpigia simu Deva, lakini ile simu ilipokonya. Aliwasihi sana, jamani, tafadhali naombeni msiende. Akamwambia hapana, wewe haikuhusu. Mama Deva akachukua simu ya Mesut na kuitupa nje. Sasa hawa huku upande wa pili walikuwa wanaandaa mashimo kwa ajili ya kuwachengesha kina Yavuzi. Akamwambia jamani, hapa inabidi ushirikiano na ufanisi katika hii kazi. Hasa huyu bibi Necla bana alikuwa anatafuta bastola ya marehemu kaka yake, huku bwana mkubwa Emrah hajui alikuwa anatafuta nini. Ghafla yule bibi Necla akaipata, akamwambia sasa umeiona kichwa mwenyewe. Akamwambia mwenyewe kwa sijui utakutumia inatumikaje? Nataka niko. Akamwambia hebu acha uchizi bana. Kwanza unaona inavyonifaa eh? Na hii itanilinda mimi pamoja na mwanangu Melissa. Niangalie. Imenipendeza ngona, apige nao picha, apige nao picha. Sasa akaanza kufanya nao madoido chini chini. Ah, ghafla simu ikapigwa kutoka kwa bwana mkubwa Yavuzi. Bwana mkubwa Emrah akapigiwa. Akamwambia sikiza, nakuja sasa hivi, endelea kutafuta silaha zingine. Sasa Yavuzi akamwambia hivi, Emrah, muda umefika. Nachokitaka sasa hivi kutoka kwako, ondoka hapo nyumbani na unikamatishie hao ndugu wa Azize, mengine yote hayakuhusu. Bwana mkubwa anamwambia usiwazuru. Akamwambia hapana, hiyo haikuhusu. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Necla akamuuliza hivi, ulikuwa unaongea na nani? Akamwambia hamna bana, nilikuwa naongea na rafiki ya shemeji yao. Mara akamwambia basi tuondoke nyumbani. Wakaelekea sasa nyumbani. Ile bwana mkubwa alikuwa na hofu kinoma noma. Sasa kwa upande wa pili pale nyumbani, huyu bibi bana alikuwa na hapa soga tuseme, hawa watoto wale wadogo pale visoga fulani vya kutisha tisha. Kwa mshakuona wachawi, ndio wachawi, naogopa mimi, naogopa. Zile kelele zikamfanya Fida na Haja akamwambia jamani, mnapiga kelele? Anambia hapana. Hashmit akaanza sasa kumchokoza Zelia. Huyu bibi akaendelea zake kuhadisia zile stori za kutisha. Jamani, wachawi wako hivi, mara kamshika baba mkono, mara mmeona nini? Stori nyingi za kutisha tisha ili wale watoto wafurahi, yani upoteze poteze muda. Jamani, acha mimi kwanza nikanywe maji. Sasa Hashmit akaanza kutoa maneno ya kejeli. Kejeli zikawa nyingi. Mke akamwambia tafadhali nakuomba achana nayo basi, leo tuko pamoja. Ambia aona sasa unaikuwa nywele zako zinanuka wewe Melissa. Nywele zinanuka kama nini? Ah, Zelia akashindwa na ule uvumilivu na maneno ya Shombo. Ikabidi awafukuze wote, ambia ondokeni kwangu. Bwana mkubwa Hashmit akamwambia sikiza, na wewe nakuomba ukae mbali na mwanao. Tokeni, tokeni, tokeni. Akawafukuza wote. Sasa kile kibali mkaambia dada, nilikuwa tu hadisia tu story, ambia Mungu naomba walinde kakangu na dadangu. Sasa kwa upande wa pili, baada ya kufika paka pale nyumbani kwa mama Kive, Mesut aliambiwa abaki, wao wawili waelekee ndani. Mama Devran pamoja na Azizi ndo karuhusiwa kuingia ndani. Mesut aliambiwa abaki hapo nje. Sasa kati anaingia ndani, Mama Devran alimshika mikono Aziza kumpa faraja kwamba wako pamoja katika hili swala. Wakafika kweli mpaka nyumbani pale, wakakaribishwa hadi ndani. Aziza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaogopa kidogo. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Emrah baada ya kumfikisha pale bibi akaambiwa sasa ingie ndani, ila akaambia wewe nenda tu, nitakuja baadaye kidogo. Na akamwambia basi haina noma, acha mimi nielekee zangu ndani. Huyu bwana mkubwa Emrah akabaki anaangalia na kuchora ramani la ile eneo. Hasa kwa upande wa pili Kuzelia alikuwa anawapa taarifa akiambia kwamba kesho ndo atakuja kufanya maamuzi.